Sana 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 katika live yetu ya siku ya leo. Ninaamini kabisa utaenjoy, utafurahia, utajifunza na vitu vitaanza kutokea katika maisha yako, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba unajifunza ili mambo yaweze kubadilika, unajifunza ili mambo yaweze kutokea. Nikukaribishe sana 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 sana, karibu sana. Na somo letu la siku ya leo tutaangalia linasema jinsi ya kuwa na mkakati wa uhakika kutimiza ndoto zako. Jinsi ya kuwa na mkakati wa uhakika kuweza kutimiza ndoto zako. Kuna vitu vitatu unavihitaji ili uweze kufanikiwa. Kuna vitu vitatu unavihitaji ili uweze kufanikiwa. Kitu cha kwanza kabisa unahitaji kitu kinachoitwa formula. Naomba nitaje kwa haraka haraka. Kitu cha kwanza ili uweze kufanikiwa katika maisha yako unahitaji formula. Hicho ni kitu cha kwanza. Formula manake ni kanuni, manake ni njia ambayo ina uhakika inaweza ikanifikisha mimi pale ninapotaka kupafikia. Sasa hapa manake tayari una ndoto zako, una malengo na nini na kila kitu. Sasa hivi ni vitu vitatu ambavyo vitakusaidia. Cha kwanza unahitaji kuwa na formula, unahitaji kuwa na mwongozo. Formula itakusaidia uondoe kitu kinaitwa guesswork. Itakusaidia kuondoa kitu kinaitwa kubahatisha. Shida moja ni kwamba watu wengi wanabahatisha. Watu wengi hawana kanuni inawapeleka mahali fulani. Na moja kati ya tatizo lililopo katika ulimwengu wa taarifa ni kwamba kuna tofauti kati ya taarifa na idea. Kuna tofauti kati ya information na idea. Kuna tofauti kati ya wazo na taarifa. Taarifa kila mtu anaweza kukupatia, lakini ili ufanikiwe unahitaji formula, unahitaji idea ambayo ipo katika muundo ambao unakupa mwelekeo wapi unaenda kufanya, yani wapi unaelekea, wapi unafanya ili vitu viweze kutokea. Huwezi kufanikiwa kwa kufollow tu watu kwenye mtandao kwamba huyu jamaa anafanya kilimo leo, anafanya kilimo, anafanya kilimo, kwa hiyo ni wafollow, nitakuwa napata tips. Tips haziwezi kukusaidia wewe kufanya wonders. Kitakachokusaidia wewe kufanya vizuri ni idea, sio ideas. Idea manake ni wazo, sio mawazo. Mawazo ni taarifa. Ukijikuta wewe katika maisha bado unajiona kwamba unaweza ukafanya kila kitu, unajiona kwamba hichi ni safi, hichi ni kizuri, wewe una mataarifa lakini hauna wazo. Wazo siku zote ni taarifa ambayo ina muundo, inakupeleka unapotaka kufanya. Nataka kufanya wonders kwenye kilimo, una taarifa za kutosha kuhusu kilimo na zile taarifa zimepangiliwa. Nitaanzia hapa, nikitoka hapa nitaenda hapa, nikitoka hapa nitaenda hapa, nikitoka hapa nitaenda hapa. Hata nikikosea vitu havitokei, nitamuona fulani. Nikimwona fulani ataniambia hiki, akiniambia hiki kikakosea, nitamuona huyu, nitamuona huyu, nitamuona huyu. Huyu ndio mtu ana uhakika wa kufanikiwa. Kwa namba moja unahitaji formula. Namba mbili unahitaji kitu kinaitwa mkakati, tunaita strategia, strategies. Unahitaji mkakati. Mkakati maana yake nini? Sasa tayari ninauelewa kuhusu mambo ya wazo la mradi wa kuku, ninauelewa kuhusu mambo ya ufugaji wa kuku, na nini, bustani. Nina idea ya bustani. Sasa ninaanzaje? Hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Hiyo ndio inaitwa mkakati, na hicho ndio tutajadili leo katika hili somo ambalo tumepanga kujadili. Jambo la tatu, unahitaji kitu kinachoitwa nidhamu. Unahitaji discipline, unahitaji nidhamu. Rafiki yangu, iko hivi, utaendelea kusikiliza mafanikio kwenye bomba, utaendelea kuona wenzako wanasema wamefanikiwa, utaendelea kuona watu wanabadilisha maisha, mpaka siku moja ukiamua kuwa serious. Yaani ukiamua kuwa serious. Nidhamu maana yake nini? Nidhamu ni kufanya unachotakiwa kufanya, iwe unajisikia au ujisikii. Nidhamu ni kufanya unachotakiwa kufanya, watu wanakuona, watu hawakuoni. Nidhamu ni kufanya unachotakiwa kufanya hata kama watu hawakupongezi. Mafanikio yanajengwa sirini. Mafanikio hayajengwi Instagram. Mafanikio hayajengwi TikTok. Kule kunaitwa show off, kule kunaitwa display. Mafanikio yanajengwa wakati ambako hakuna mtu anakuona, hakuna mtu anakupongeza, hakuna mtu anakufuatilia. Ukiwa mwenyewe pale ndio unasababisha mafanikio. Hiyo ndio siri nimekupatia. Sasa hiyo inaitwa discipline. Ni rahisi sana kuonekana ni mpambanaji ukiwa na watu.
Lakini upambanaji halisi ni ule ambao ukiwa mwenyewe ndio unajua kabisa hapa ndio napambana. Yaani ukiwa mwenyewe pale ndio unajua kabisa mimi ni mpambanaji. Tofauti na hapo hamna kitu. Kwa vitu vitatu, cha kwanza nimesema unahitaji kuwa na formula ndio utafanikiwa. Cha pili unahitaji kuwa na mkakati kuifanya ile formula yako iingie field. Na cha tatu unahitaji kuwa na discipline. Sasa moja kati ya vitu vitatu unaweza kuwa unakwama, na ndio maana maisha ni magumu. Jiulize, changamoto yako ni formula, haujui cha kufanya, au changamoto yako formula unayo lakini haujui pa kuanzia. Ndio pale ambapo unasikia mtu, nikipata mtaji sijui nijipange, sijui kitu gani. Ujipange nini? Kuna kujipanga kwenye kuanza? Huwa hatujipangi kwenye kuanza. Kwenye kuanza tunaanza. Simple and clear. Lakini cha tatu ni nidhamu. Nidhamu maana yake ni kwamba unafahamu hayo yote lakini unafanya. Kuna watu ambao pia unakuta wamenunua hata program zetu, au umenunua sijui kitu gani, vitabu unasoma. Umenunua program, unaipeleka kwenye vitendo, una share maendeleo. Maanake matokeo hayatokei kwa sababu unafahamu, hayatokei kwa sababu umenunua kitu fulani. Lazima usome. Moja kati ya mwezi ambao mimi nimenunua vitabu vingi sana, nafikiri umevunja rekodi ni mwezi huu. Kwa sababu nimenunua vitabu zaidi ya, nafikiri zaidi ya 20 mpaka sasa hivi, mwezi mmoja. Lakini shida sio kununua vitabu, vinasomwa. Vinasomwa. Sasa discipline ni kuhakikisha kwamba unasoma. Kama ni program umenunua, unafanya. Unafanya. Weka mkakati wa kufanya. Hapo lazima ufanikiwe. Mafanikio hayatokei kwa stories, hayatokei kwa mafanikio yanatokea kwa kutake action, kuchukua hatua. Yaani hakikisha unapeleka field kile kitu ambacho unakijua. Hiyo ni nidhamu. Sasa basi, leo nikukaribisha sana katika somo letu. Tunaangalia somo muhimu sana katika maisha, jinsi ya kuwa na mkakati wa uhakika kutimiza ndoto yako ya kuwa na mradi nyumbani. Umekuwa na ndoto, umekuwa na ndoto ya kuhakikisha unapata mradi. Sisi ni ndoto yetu, na ndio maana tunaendelea kukuambia na kukukumbusha na kukuelewesha kwamba jamani, sikiliza, badala ya kuanza kufikiria haya maproject ya mbali na nyumbani, mabiashara makubwa yenye hekaheka nyingi. Sasa hivi dunia imebadilika, kila kitu kina changamoto nyingi sana, hususan vitu vyenye hekaheka za huko na vitu kama hivyo. Unaweza ukaanzia pale nyumbani ukawa na project yako. Hebu ngoja nikuulize kitu kimoja. Hivi ukiwa na project nyumbani sasa hivi, ambayo inaweza kukupatia 500,000 tu kwa mwezi, a home based project, utajisikiaje? Hebu niandikeni kwenye comment hapo hata niwasikie basi. Unajisikiaje? Una project ambayo iko nyumbani, labda una kabiashara kako kingine, umeajiriwa, unatoka zako asubuhi, dakika zako 20 za mwanzo unamwagilia, unaangalia kuku wako pale, unaelekea kwenye kazi zako, unafanya kazi zako we saa 10, saa 12 unarudi nyumbani, unamalizia kasiku kako pale kwa kuangalia kuku wako, kwa kuangalia bustani yako. Haya, una wateja wako pale nyumbani ambao huyo anakuungisha, una pakeji yako ya shilingi 2000, una pakeji yako ya shilingi 3000. Una kuku wako pale, una mayai pale unauza, una bustani pale unauza, una biashara zako zingine hujaacha, sijui ni biashara umeajiriwa, haujaacha, unapata 500,000 na kuendelea kila mwezi. Hivi unajisikiaje? Biashara ambayo haina heka heka, sijui niende wapi, sijui kagombani na Ni wewe na majirani zako. Majirani wenyewe sio wote, kwa sababu pia kuna majirani wenyewe na wenyewe ndio akili shida kabisa. Una watu ambao wana value kile unachozalisha. Ngoja nikwambie kitu kimoja, kitu ambacho watu wengi mnachanganya na ndio maana maisha yanakuwa ni magumu ni hiki hapa. Unafikiri kila mtu ni mtu wako, unafikiri kila mteja ni mteja wako. Kuna marketing skills moja anasema ongea na kila mtu ili waje. Kila mtu ni mteja wako, nani kakudanganya? Hapana, ni kujitafutia stress ambazo hazina maana. Sikiliza, kuna sample siku zote katika maisha, kuna sample ya watu ambao wewe unajisikia furaha kuwahudumia. Biashara sio mzigo wa kubeba misumari kwamba sasa angalia na ma stress. Unahudumia watu ambao hawajakukubali, kila saa wanakuletea headache ya nini? No, biashara sio hivyo. Biashara sio hivyo. Biashara ni muunganiko kati ya wewe mtoa suluhisho na wanao ambao wanataka Wako tayari kupokea suluhisho lako. Sijui nani amekufundisha kuhusu biashara, lakini uelewa wangu kuhusu biashara ni huu hapa. Biashara ni chombo cha kutatua tatizo katika soko. Kinachotatua tatizo katika soko, kinachounganisha sasa hilo tatizo litatuliwe, kinaitwa wazo la biashara. Wazo. Wazo maana yake nini? Sasa hii ndio tafsiri ya wazo, na iandike, itakusaidia mbele ya safari. Wazo ni nini? Wazo ni suluhisho ambalo soko lako, ni suluhisho ambalo soko lako limekubali kutatuliwa matatizo yao, na hilo soko lipo tayari kukulipa kwa wewe kuwatatulia matatizo yao. Hilo ndio wazo. Kwa sababu wazo maana yake nini? Wazo ni suluhisho. Tunaita wazo ni suluhisho la manufaa. Linaitwa wazo. Sasa ili wazo ni suluhisho, linatatua tatizo katika soko fulani. Aha, soko ni kitu gani? Soko ni kundi la watu walio tayari kutatuliwa matatizo. Okay, ni kundi la watu wenye changamoto fulani, lakini wako tayari kutatuliwa matatizo na wewe. Sasa unakuja na suluhisho ambalo wao wako tayari. Kwa mfano, wewe leo unataka kuingia kwenye mradi wa mboga mboga. Aha. Sasa ukiangalia kwenye nani anaweza kununua mboga mboga? Utaangalia mama wa nyumbani, genge, shule, labda nini nyingine, hoteli, mgahawa, mama wale wa mboga mboga wanaopitisha mtaani, wote ni wateja. Unajua, sikiliza biashara ilivyo rahisi, yaani biashara ilivyo nzuri. Unasema sasa katika hao wote, kwa haiba yangu mimi natamani yupi nimtatulie matatizo yake, wacha mimi nidili na mfanyakazi wa ofisini. Simple. Aha, sasa huyo mfanyakazi wa ofisini mimi na yeye, ili iitwe biashara, ni pale ambapo nitamtatulia matatizo yake. Sasa ana matatizo gani? Kwa sababu biashara, mteja anakutuma. Sasa sikiliza Ahazi, nenda kanitatulie matatizo yafuatayo. Mimi niko busy ofisini, sina muda wa kwenda sokoni, lakini natamani kupata mboga fresh, mboga tamu, mboga yenye ladha, mboga isiyo na madawa, mboga isiyo na makemiko, mboga ambayo imechumwa ndio nikaipike. Aha, ndio hicho. Sawa. Kama utafanikiwa kuniletea majibu ya haya machangamoto, nitakuwa tayari kukupatia pesa. Aha, safi. Wacha niende. Then unakuja unaanza kustudy, unajifunza kwamba sasa nani anaweza kunisaidia mimi kuweza kupata hichi kitu? Ahazi na timu yake wanasema wanafanya mambo ya kilimo kisha kutumia sumu. Unaenda kwa Ahazi, sikiliza Ahazi, naanzia wapi na project 1 2 3. Okay, sasa mimi kama ndio nimejiweka katika namna ya kwamba niko tayari kukusaidia, wewe mwenyewe unakuwa na confidence. Ndivyo biashara inavyotaka. Sasa wewe unaona kama sijui kilikwenda, unachelewa. Of course sio mbaya. Mimi imenichukua miaka 9 kuelewa maana ya biashara. Toka 2011, 2020 ndio nilielewa maana ya biashara. Maana ya biashara. Kwa hiyo hata wewe kama unapata heka heka na shida, sio mbaya, lakini hapana, kama sisi tushapata ufahamu, kwa nini wewe uendelee kuhangaika? Na kila siku unatusikiliza, unatufuatilia. Wewe ambaye leo ndio unatufuatilia kwa mara ya kwanza, karibu sana, tunafurahi kuwa na wewe. Lakini wewe ambaye umenifuatia mara 2, mara 3, bado unahangaika kwamba huna mradi nyumbani ambao utakuingiza kipato. Rafiki yangu, tuanze maombi au tuanze kufurumisha mapepo ya umaskini? Pepo la umaskini ni ujinga. Pepo la umaskini, shida ya pepo la umaskini aliondolewa kwa maombi. Ukiona umeitwa mahali ambaye njoo tuondoe pepo la umaskini. Pepo la umaskini aliondolewa kwa maombi. Pepo la umaskini linaondolewa kwa kuwekeza kwenye akili, kujifunza, ndio pepo la umaskini linaondoka. Sawa rafiki yangu? Safi.
Sasa basi, tunapoangalia somo linalosema jinsi ya kuwa na mkakati wa uhakika wa kutimiza ndoto yako ya kuwa na mradi nyumbani, maana yake nini? Mafanikio siku zote yanahitaji mkakati. Huwezi kuamka asubuhi ukakuta mafanikio, hapana. Yanahitaji kitu kinaitwa mkakati, kitu kinaitwa strategia. Tunaposema mkakati, maana yake nini? Mkakati ni njia ya kupita. Naanzia wapi? Natokea wapi? Shida inayotokea, kwa nini watu wengi hawachukui hatua? Watu wengi ni kama leo unasafiri, upo kwenye gari. Gari siku zote lina kuonyesha njia hapa. Wewe kwenye akili yako unakuwa unajua kwamba linakupeleka wapi, ila msaada wa gari ni kukuonyesha mbele yako kuwe na nuru. Jinsi unavyozidi kuendelea, gari linazidi kusukuma giza. Unavyozidi kuendelea, gari linasukuma giza mpaka mnafika unakoenda. Maskini, akili ya kimaskini iko hivi, inataka gari liwashe taa na lionyeshe njia yote iwe nyeupe. Utasubiria sana, utasubiri sana. Safari ya mafanikio haiko hivyo. Safari ya mafanikio inataka hivi, elewa unakoenda, then rudi, angalia wapi nianzie ili nifike nakoenda. Wapi nianzie ndio naita mkakati, ndio naita strategia, njia ya kupita ili nifike nakotaka kufika. Tunasema mkakati ni mpango wa kuelekea mafanikio, mpango wa kuelekea mafanikio. Kuna statement moja inasema, ukishindwa kupanga umepanga kushindwa. Ukishindwa kupanga umepanga kushindwa, kwa sababu kupanga ni kuchagua kwamba naelekea wapi. Lakini sasa wewe unasema ngoja vitu vikae sawa. Vitu havikai sawa, vitu vinapangwa vikae sawa. Sasa vinapangwaje vikae sawa? Unaanzia pale ambapo unapaona hapa ndipo panafaa kuanzia, ili mimi niende mbele. Simple and clear. Safari ya mafanikio bila mkakati inaishia kwenye mahangaiko, unaishia kwenye kitu kinaitwa mkanganyiko, unakuwa na msongo, unakuwa ni mtu ambaye yani kila saa unaona kama vitu ni vigumu. Kwa nini? Hujaanzia popote. Sasa hiyo ni shida kubwa sana. Huwezi kuchagua kama hauna mpango. Hauwezi kuchagua kama hauna mpango. Kupigania mafanikio bila kuwa na mkakati unaishia kubahatisha. Na nilishia leo kwenye Instagram nikakwambia hivi, nani aliyekuambia kwamba watu waliofanikiwa walianzia pale ambapo leo unapoona? Nani alikwambia? Nani kakudanganya? Na kama kuna mtu amekudanganya au unajidanganya mwenyewe, au kuna pepo limekuingia linakuonyesha kwamba ili uanze kwenye safari mafanikio inabidi ujipange sana. Kwa hiyo nikwambie siri, umezibwa, umewekwa kipofu ili ndoto zako zife. Kwa nini? Hakuna siku inaitwa niko tayari. Hakuna siku itafika kwenye maisha yako utasema sasa nimeshajipanga, sasa ndio niko tayari kuanza. No, hapana, haipo hiyo siku. Okay, mara nyingi sana kwa nini unapata changamoto kwenye kuanza? Labda una changamoto ya kwanza, haujui unachotaka. Kwa sababu wakati mwingine wanasema sababu ya kile unachotaka kufanya ikiwa kubwa, uwezekano unakuwa mrahisi. Kuna sehemu moja inasema if your why is big, your how will be possible. Sio kama nitakuwa nimeinukuu vizuri, lakini kwa mantiki ya kawaida ni kwamba sababu ikiwa kubwa, ukijua sababu ya kitu unatoka kufanya, hivi vitu vingine nitaanzaje, nianzaje na nini, inakuwa rahisi sana kuweza kutokea. Sasa wengi tunafikiri kwamba tukipata njia za kufanya ndio tutapata kujua kwa nini tufanye. Hapana. Haiendi hivyo. Ndio maana mwanzo nikakwambia, utajisikiaje umekuwa na project ambayo iko nyumbani inayoweza kukupatia kipato 500,000 kwa mwezi? Okay, fanya hata kama ni shilingi 100,000 kwa mwezi, unajisikiaje? Sasa hiyo mimi nimekuonesha mimi, lakini rudi, kaa chini, angalia. Leo unakula mamboga yenye mataputapu, mamboga yamemwagiliwa. Nimepita juzi sehemu moja nikakuta saa 8 mchana mama anahangaika kumwagia Maji, mboga imeshanyauka. Unajua mimi nilikaa nikaanza kumuonea huruma yule mama, sio mteja. Nikasema mama anahangaika nini kubadilisha kitu ambacho kimeshapoteza asili yake? Sasa yule mama anahangaikia mboga ili wewe uje ununue mboga ambayo hebu fikiria unakula mamboga. Unajua, sikiliza, hivi vitu kama huja experience huwezi kupata ile tunaita feeling. Anyway, Mungu akusaidie. Unajua, kwa mfano kuna mteja anakuja, yaani kuna mteja anakusubiria. Kwa mfano leo ni Jumapili, sisi mara nyingi hatuwepo kwenye mradi, tunakuwa kanisani na nini, tukisharudi hapa ndio hivyo. Watu wanapiga hodi mpaka saa 2 mpaka saa 1. Jamani vipi? Jamani nakuaje? Imagine mteja anakusubiria. Yaani mtu ana pesa. Unajua siku ukielewa kwamba pesa inabidi kutafute wewe, sio wewe itafute pesa, ndio siku umeshinda maisha. Yaani siku ukielewa kwamba pesa inabidi kutafute wewe, sio wewe uihangaikie pesa, yaani ndio siku umeyashinda maisha. Siku zote badilisha akili yako. Pesa ni mtumishi wako, pesa sio bosi wako. Lakini pesa ni mtumishi wako anayeweza kukutumikia wewe ikiwa umejua kwa nini unafanya unachofanya na unafanya unachofanya kwa kina nani, wenye sifa gani na wanaochukia nini. Ukishaelewa hiyo, ndio siku maisha yako yamebadilika. Pesa anakuwa boss kwa watu ambao hawajitambui. Wakina nani? Wanaojua kwamba pesa ndio boss. Ngoja niamke asubuhi nikapambane nikatafute pesa. Nani akakwambia zimepotea? Pesa hazijapotea sehemu yoyote. Pesa zipo kwenye mifuko ya watu, zinatafuta sehemu ya kwenda. Zinaenda sehemu ya watu ambao wanatengeneza thamani ya kile kitu ambacho watu wengine wanakitafuta. Sasa imagine unatengeneza mboga ambayo inatafutwa mtaa mzima, watu wa kupoint waseme hivi, sikiliza, ukitaka mboga ambayo inajielewa nenda sehemu fulani, nenda sehemu fulani, sio wewe uzunguke kuwapelekee. No. Mimi nakumbuka hii mambo ya kujitambua na kutengeneza thamani imeanza muda mrefu sana, hata kabla sija na ufahamu mkubwa sana. Wakati tuko Dodoma mwaka 2015 tulikuwa tunatembeza mboga, unachukua mboga kwenye dish unapita mtaani. Sasa nilikuwa nasoma kitabu kimoja, mkiweza mkakitafute, kimeandikwa na John Mason, kimesema impossible is possible. Hata jana nilipokuwa nimeenda bookshop moja, kuna vitabu nilikuwa nanunua, nikakiona kile kitabu nikashtuka, nikasema wow, hichi kitabu nimekiona tena. Sasa sikuwa nimepanga kununua hicho kitabu, kuna vitabu vyangu kama nimevipanga, nitaenda kukirudia tena kukinunua, lakini wewe ukipata kakitafuta hicho kitabu kitakusaidia sana. Kilikuwa kinatusaidia sana sisi Dodoma tunapojipa confidence ya kwenda mtaani kuuza mboga. Sasa tulikuwa tunapita mtaani, unatembeza mboga, unatembeza. Maisha. Siku moja wakati tuko njiani tukasema tulikuwa mimi na rafiki yangu mmoja Zefania, ni classmate wangu tumesoma naye O level. Kabla Zefa, sikiliza. Hivi hatuwezi kutengeneza kitu ambacho hawa jamaa wao ndio watakuwa wanakuja kununua. Wao ndio watakuwa wanakuja kufanyaje? Kununua mboga kwetu, sio sisi tuwapelekee. Kwa sababu tulikuwa na insight zile za mambo ya impossible is possible na vitu kama hivyo. Tukapata tu idea tukasema no, sikiliza. Sasa hivi tupite mtaani tuwaambie, sikiliza, mboga zitapatikana kuanzia siku fulani, sisi tutakuwa tuleti. Na zitakuwa zinapatikana kuanzia saa 8, ilikuwa saa 7 mpaka saa 8, lisali moja. Huo muda ukipita usije, kwa sababu utapata mboga. Zitakuwa zimeshaisha. Yaani tukapata tu kama idea. Unaona kilichotokea? Tukapita mtaani tukatangaza, tunaambia bwana mboga zitakuwa zipatikani, tutakuwa tuwaletee tena. Wewe jamani wa kina tulikuwa tunaitwa wa mboga. Wa mboga jamani vipi? Ilipofika ule muda tukawa tumechukua chukua namba zao na nini. Kilichotokea ulipofika ule muda sisi tukawa tupeleke tena mboga mtaani. Siku ya kwanza hatujapeleka mtaani, lisaa hilo limefika, hakuna mtu amekuja. Unajua nguvu ya wazo, litesti lifeli, lakini sio usitesti. Umeelewa? Haya, tukachukua mboga tukaingiza ndani. Tulipoingiza ndani, Watu wakaanza kuja saa 8, saa 9. Na ndio hamna mboga zimeisha. Tuliambiwa mje saa 7, mbona mmekuja saa 8, saa 9? Akitaka kuondoka unamwambia sikiliza. Ukiona kama fungo mangapi? Manne, unamwambia sikiliza, nakupa mawili. Kesho uwai. Of course tuliingia hasara kwa sababu mboga nyingi ililala. Hiyo ndio formula ya biashara. Baada ya wiki tulikuwa tuna uwezo wa kuuza mboga. Tunapata faida shilingi 20,000, shilingi 15,000, shilingi 10,000 ndani ya lisali moja. Wakati kipindi cha nyuma tulikuwa tunasambaza hata masaa 4, masaa 5. Nasambaza mboga mtaani mpate shilingi 2,000, shilingi 3,000 faida. Simple. Si kama umeelewa? Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba una uwezo wa kutengeneza project ambayo watu wanaweza kukuletea pesa wenyewe. Kikubwa tu zingatia mambo ya msingi. Simple and clear. Kwa hiyo una nafasi ya kuwa na mradi nyumbani wa kukupatia kipato. Tena mradi ambao hauna stress. Mradi ambao hauna stress, narudia, hauna stress. Ni kumwagilia na kuondoka. Kuku ni kulisha na kuondoka. Eh? Kwa nini? Una mwelekezo, hubahatishi, una muongozo, hubahatishi. Wateja wenyewe unawatengeneza katika mfumo ambao kile unachokihitaji. Leo kwa mfano kwenye biashara ya kuku. Leo kwa mfano kuna kuku anaitwa chotara. Sikiliza, kama una mtaji mkubwa, hauna eneo kubwa, focus na kuku wa chotara. Achana kuku wa kisasa, achana kuku wa kienyeji. Huo ni ushauri wa bure tu ambao nimeukatisha hapo katikati, angalau nikupe kitu. Kwa nini kuku wa chotara? Wana nafasi ya kukupa kujiongeza. Wanaweza kukufanya ukajiongeza. Badala ya kusema uuze mayai shilingi 8,000 ambayo yako mtaani kila mtu anauza ya chakula, unaweza ukaamua kuuza mayai shilingi 12,000 tray. Leo nimekutana na rafiki yangu mmoja anaitwa Nasibu, ni jirani yangu. Akalalamika, kanunua mayai, kaenda kakutana na mtu huko mtaani, kaambiwa kwamba haya mayai ni mayai mazuri, ni mayai yanafaa kwa sababu ya kuwa na kara nyeupe. Ni mayai ya kuku wa kienyeji. Kaenda kayapasua, amejuta kwa nini amenunua. Meupe, ladha hakuna kabisa. Jamaa tena alikuwa na mpango wa kununua tray nzima. Akasema ngoja, kwa sababu bwana ndio mara ya kwanza, hebu kununua kwanza haya machache, alafu nikimuelewa nitakuwa mimi ndio nanunua, kwa sababu ameniambia ni ya kienyeji. Najua sifa ya mayai ya kienyeji ni kuku na kiini cha njano. Kaenda amechemsha mayai, mbona hata hajatamani kula. Hebu fikiria. Hata kwenye kuku kwa mfano wa chotara unaweza kujiongeza kwamba badala ya kuuza mayai ya chakula, mayai kama wengine wanavyouza mtaani, hata ndio bustani inapoingia hapo. Kwa nini uwe na bustani? Wapatie kuku wako majani, wakuzalishie kiini cha njano. Unaweza kuamua badala ya kuuza mayai shilingi 12,000 tray, naweza nikauza shilingi 15,000 mpaka shilingi 18,000. Kuna wakati mwingine mayai yanakuwa ni adimu sana kwenye issue ya kutotolesha. Kuna mashine za mayai 5,000, mashine za mayai 2,000, mashine za mayai 1,000. Zinapata wapi mayai? Zipo mtaani zinauzwa. Hizi mashine zinapata wapi mayai? Na sifa ya mayai ya kutotolesha ziko 12. Sasa kaa chini, jifunze vizuri jinsi ya kuzalisha mayai ya kutotolesha. Pita mtaani, kuna watu wengi wana mashine za kutotolesha, lakini leo wanatotolesha mayai ya buibui, hawatotoleshi mayai ya kuku. Mtu ana mashine alinunua milioni 5, milioni 3, milioni 4, imefungwa, haifanyi kazi. Kwa sababu gani? Amekosa mayai. Hiyo ndio sehemu ambayo, kwa mfano, mtu mwenye mashine akijua una mayai bora, yuko tayari kukupatia pesa hata kama hajaona mzigo, kwa sababu uhai wa biashara yake ya kutotolesha ni pale unapopata mayai bora. Hiyo ni biashara, na hii biashara inakuhitaji tu wewe utulize akili, ujifunze, ujue unazalisha kitu gani, utulie hapo uweze kuzalisha. Simple. Hizo ndio biashara za kufanya, yaani biashara za kutumia nini? Akili. Kwa nikwambie, kuna biashara za kutumia pesa na kuna biashara za kutumia akili. Biashara ya kuzalisha ni biashara ya kutumia akili zaidi kuliko pesa. Biashara ambayo tajiri mwenye pesa hawezi kutumia muda wake kusema atakaa chini aanze kudesign vitu namna hiyo. Anataka kuchukua mzigo mkubwa ambao unaenda haraka haraka. Atafocus na kuku wa kisasa.
Na ndio maana kuku wa kisasa, broilers, layers, ushauri wangu huwa unakuwa ni simple tu, hata sinaga maneno mengi. Una pesa ya mawazo usifuge. Una pesa ya mawazo, achana na hiyo biashara. Kwa nini? Mwenye pesa ya uhakika akiingia kwenye hii biashara anakuondoa sokoni. Ataamua bei, atapanga bei kulingana na yeye anataka faida ya haraka haraka. Na kwa sababu ana nguvu ya pesa, atakuacha tu. Chochote ambacho unafanya, tajiri anafanya, mwenye nguvu ya pesa anafanya, wewe unacheza kamari. Yaani muda wote kitawaka. Kuku 200, 100, 300. Utafunga mradi. Mimi na wanafunzi wangu ambao wewe, shida sijui ikoje kwenye hii. Sisi wanadamu tuna shida moja kubwa sana. Mtu umelipia program, umeingia kwenye program, umeniamini, umeamini program, nakupa maelekezo fanya hiki, unafanya kingine. Iko hivi. Siku zote jifunze sana ufahamu. Usiende kwa trendi, usiende kwa upepo, usiende kwa uvumi. Fulani kapiga hela isee, hii biashara inalipa. Siku zote biashara huwa hailipi. Kinacholipa ni wewe unajua nini kuhusu biashara. Usitafute biashara inayolipa, tafuta kinacholipa kwenye biashara. Kinacholipa kwenye biashara ni ufahamu ulionao wewe juu ya hiyo biashara, sio biashara unayofanya. Ukishaanza kutafuta biashara unayolipa, utaacha leo biashara ya kwanza, kesho utaacha ya pili, kesho utaacha ya tatu, kesho ya nne. Mwaka ukiisha ushafanya biashara 34. Hakuna uliostiki nayo. Kwa nini? Ulikuwa unakimbizana na upepo, ukaacha kuelewa kitu gani kinalipa kwenye biashara. Kinacholipa kwenye biashara ni simple and clear. Kiko hivi. Kinacholipa kwenye biashara ni hiki: ni wewe kuwa tayari kujua tatizo la mteja wako na kuwa tayari kujifunza kuzalisha kile mteja wako anataka, na ukaendelea kila siku kuhakikisha kwamba mteja wako ameridhika na kile ambacho unazalisha. Hicho ndio kinacholipa. Wengi wako tayari kufanya biashara inayolipa, hawako tayari kulipia gharama na thamani ya kile kinacholipa kwenye biashara, na ndio maana wanapoteza pesa, wanapoteza mitaji, wanapoteza muda. Hakuna mambo yanatokea. Miaka 3 hakuna mabadiliko kwenye maisha yako. Miaka 4 hakuna mabadiliko. Ukifuatilia miaka 4 yote nyuma, umekuwa ni mtu wa kukimbizana na upepo. Hii inalipa, mitumba inalipa, twende. Kuku analipa, twende. Umefuga siku mbili tatu umeacha. Sijui nikilima sijui bamia sijui mkoa gani zinalipa. Nikilima matikiti. Wewe ni mtu mzima. Wewe ni mtu mzima. Thamini nguvu yako unayoipoteza. Thamini pesa yako ile ambayo unaipoteza. Mtu anataka kuingia kwenye mradi anaenda kutoa milioni 2, milioni 5. Yaani unaichukua hii pesa milioni 5, milioni 2, unaipeleka kwenye kitu ambacho unasikia kinalipa. Unasikia kwamba unajua kabisa hichi kitu hauna ufahamu nacho. Hivi kweli kweli umehangaika kuipata hiyo pesa kiasi hicho, unaipeleka tu kirahisi hivyo? Hapana, usifanye hivyo. Usifanye hivyo kabisa. Tafuta ufahamu. Ufahamu ndio kinacholipa kwenye business. Tafuta ufahamu, utanishukuru siku moja. Na nikisema ufahamu simaanishi mpaka uje kwetu. Sikiliza, mimi ni mjumbe tu, Mungu amenituma nije nikwambie. Tafuta ufahamu wa kitu ambacho unafanya. Usiingize pesa kwenye kitu ambacho ukijui. Ni heri ukatumia mwaka mzima kujifunza, sawa? Haucheleweshi chochote, kuliko ukajifanya una haraka halafu ukapoteza. Iko hivi, kuna vitu viwili tu kwenye mafanikio. Kuna direction. Direction ni mwelekeo, na kuna kitu kinaitwa speed. Sawa? Huwezi ukaweka speed, huwezi ukaongeza speed kwenye kitu ambacho hujaprove kwamba huu ni mwelekeo sahihi. Ukiongeza speed kwenye mwelekeo ambao sio sahihi, ndio unapotea kwa haraka zaidi. Biashara ina stage tatu tu, wala sio stage nyingi. Stage ya kwanza, unajitafuta. Hapa panahitaji moyo wa unyenyekevu kuliko tulia. Unapojitafuta tulia.
Okay, kuna wakati unaona kama uko nje ya muda, si ndio? Kuwa nje ya muda haina maana ndio uwe haraka. Kuwa nje ya muda maanake tambua ya kwamba kwa nini niko nje ya muda? Nimekuwa ni mtu wa kubahatisha vitu, nafanya vitu bila ufahamu, nafanya vitu bila maelekezo. Sasa wacha nitulie, nijifunze, nitafute. Ukishajitambua, mentor wangu mmoja anasema it is not late to be light. It is not late to be light. Haujachelewa kuwa sahihi. Umesikia? Hujachelewa kuwa sahihi. Tulia. Ndio maana kuna saa inabidi kwenye maisha inafika point unatafakari, unasema mbona vitu haviendi? Mimi nakumbuka wakati nimeanza kutafuta kuhusu mambo ya kujifunza biashara, nimekuwa napenda muda mrefu. Kwa mfano, nilianza tu mambo ya chuo, nikawa napenda kuhusu biashara, nikawa najifunza, natafuta hiki, natafuta hiki. Sasa kila mtu anakuambia inalipa, inalipa, inalipa. Unajua hata kusoma vitabu, usipopewa maelekezo utakuwa unasoma kila kitabu. 2011 ndio nilianza rasmi kujifunza kuhusu mambo ya biashara. Unaambia huyu biashara inalipa, unajiunga. Unaenda unaambia hii biashara unafanya aha. Lakini nilikuwa siachi kujifunza. Unajua, sikiliza, endelea kufanya kuhangaika, lakini usiache kitu kinachoitwa knowledge. Hiki ndio kilichoniokoa. Okay, ukisikiliza vizuri unasema yes, ndio hii ya kufanya. Ukisikiliza vizuri ndio ya kufanya. Kuna siku moja ufahamu ulikuja hivi, kwani kila mtu amefanikiwa kwenye biashara moja? No. Aha. Kuna hii statement nilitoka nayo Marekani. Ilisema hivi, watu wote waliofanikiwa wamekuja na suluhisho ya jambo fulani. Cha kwanza ni suluhisho. Cha pili, wamekuja na suluhisho kupitia kitu fulani ambacho wanakipenda au wanakichukia. Leo nikuongezee hicho. Nikasema okay, unakuta unafanya biashara ambapo kuna watu wanatengeneza pesa, mbona wewe hutengenezi? Wanakupa mbinu, wanakupa mikakati, unafanya. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna mkakati utapewa, kuna mbinu utapewa, lakini kuna uzito wa kutekeleza huo mkakati, hiyo mbinu. Huo uzito ndio unakuonyesha hiyo biashara sio yako, hata kama watu wanafanikiwa. Sawa? 2020 ndio nikapata breakthrough ya kwamba nini maana ya biashara. Baada ya miaka 9 ndio nikapata ufahamu. Nakumbuka niliapa kabisa, nikasema mimi na watoto wangu hamna mtu atakuwa maskini. Sitawaachia pesa, lakini insight ambayo ndio nimeipata, hawatakuwa maskini. Yaani hicho tu nilijisemea. Hata wewe unanisikiliza, hautakuwa maskini. Manake nini? Manake ni kwamba ufahamu wa kitu ambacho unafanya ndio utakufanya wewe uwe mtu wa tofauti, sio kingine, sio kuhamasishwa, sio pressure za maisha, sio chochote. Understanding ya kitu ambacho unafanya. Watakushawishi, watakuhamasisha, mwisho wa siku utatakiwa ukae wewe na hicho ambacho unafanya. Sasa ikifika hiyo point ya kwamba wewe na hicho unachofanya, ndio pale ambapo unajua kabisa, mbona sasa vitu havitokei, mbona haviendi? Haviendi kwa sababu umeingia sio kwa kuelewa, umeingia kwa kushawishiwa, kwa kuhamasishwa. Kwa inafika point kwenye maisha lazima ufike mahali uanze kufanya kitu kinaitwa evaluation, tathmini. Mbona vitu haviendi? Nakosea wapi? Kila siku ndoto nimekuwa nazo, bidii nimekuwa nayo. Umeshafanya biashara miaka 3, miaka 4, miaka 5, huoni matokeo. Issue sio kuongeza bidii. Issue ni kukaa chini na kutathmini kwamba nini, kwa nini na vitu vya namna hiyo. Hiyo itakusaidia, au sio? Tumalizie kwa vitu vichache hapa. Tumalizie kwa vitu vichache. Hatua tatu ambazo zitakusaidia kuweza kufanya vizuri katika safari yako ya kutimiza ndoto zako. Mkakati wa hatua tatu ambao unaweza kukusaidia kutimiza ndoto yako. Namba 1, Amua unachotaka kuona. Amua unachotaka kuona. Unataka kuona nini katika hichi ambacho leo unataka kuanza kufanya? Okay, kwa mfano, unataka kufanya bustani ya aina gani? Unataka kufanya nini ndani ya mradi wa kuku? Yaani, unataka mradi wa kuku ukufanyie nini? Sasa usiweke ndoto kwa maneno, iandike kabisa. Andika kabisa. Iko hivi, ukitaka kujua kama unaelewa unachotaka kufanya, kitafsiri kile kitu kwenye maneno. Ukiona unakwama kuandika, hiyo sio ndoto, hayo sio malengo, hayo ni matumaini. Na matumaini siku zote hayatokeagi. Hamisha kutoka kwenye ufahamu wa kawaida kwamba nini nataka kiweze kutokea. Amua nini nataka kitokea, kiandike chini. Kiandike chini. Kiandike chini. Fafanua kwenye maandishi. Leo tuko kwenye mwezi wa ngapi? Tunaelekea watatu, tuko mwezi wa pili katikati kabisa. Kuna mtu toka mwaka umeanza anasema ana malengo lakini hajaandikwa popote. Hayo sio malengo, hayo ni matumaini. Na hamna kitu kinatokea. Na siku zote Mungu hafanyi kazi na watu ambao waandiki. Unajua kwa nini hafanyi kazi na watu ambao waandiki? Hii siri ni siku nimeigundua. Ilibadilisha maisha yangu. Naandika kama kichaa. Yaani naandika kila wakati. Mungu iko hivi. Akili ya mwanadamu ni fupi sana. Leo kwa mfano unapita kwenye changamoto, si ndio? Ukaenda kumwomba Mungu. Ndio maana hata maombi mengi huwa hayajibiwi kwa sababu waombaji sio waandikaji. Wewe fikiria mtu ameenda kumwomba Mungu. Akishamaliza maombi muulize, ulikuwa na mfungo wa siku nzima? Umeenda kuomba Mungu masaa matatu. Ulikuwa unaomba nini? Haelewi. Peleka hoja zenye nguvu. Hoja zenye nguvu ni hoja zilizoandikwa. Watu wote wakubwa duniani wanasoma wanachotaka kuwasilisha. Unafikiri hawana akili? Unafikiri kwamba uwezo wao ni mdogo? Hapana. Hiyo ndio principle ya kitu kinaitwa idea. Idea lazima uistructure. Idea lazima uiandike. Hoja yenye nguvu lazima uiandike. Sio tu naamka tu umekurupuka. Hapana. Andika. Kwa nini Mungu anataka uandike? Mungu anataka uandike kwa sababu akili yako ni fupi. Akili ya mwanadamu siku zote, akili zetu ni fupi. Kivipi? Mwanadamu siku zote anasukumwa na hisia, sio akili. Hisia ndio inatawala sana maamuzi ya mwanadamu. Anaenda leo mbele za Mungu, analalamika, analia, anamwambia Mungu nisaidie na majanga, sina biashara, sina kazi, sina chochote. Si ndio? Mungu anafungua mlango, anajibu maombi yako. Sasa inapaswa kuwa hivi, siku nyingine tena unapokuwa umekwama mahali, unataka Mungu akusaidie au unataka Mungu aingilie kati mambo yako, hutakiwi tena kwenda kulalamika. Unaenda kumwambia Mungu hivi, Mungu nakushukuru kwa sababu siku zote unanisikia. Asante kwa kuwa umekuwa sehemu ya maisha yangu, umebadilisha maisha yangu, na mara zote nikija kukulilia umekuwa unanisikiliza, umefanya nimekuwa na biashara. Baba nakushukuru. Sasa leo nakuja tena mbele zako kama ambavyo umekuwa ukinionekania siku zote za maisha yangu, naomba unionekanie tena katika jambo hili hapa. Haya ni maombi tofauti na haya. Baba nakushukuru wewe Mungu, wewe Mungu fanya nifanyie wepesi, yaani nimekuwa nateseka. Aha, umeshasahau, umeenda kulalamika kama Mungu amewahi kufanya. Ikitokea pointi, kwa mfano, ukaenda mbele za Mungu, uliwahi kuandika, ukaenda kulalamika, Mungu anakukumbusha, anasema sikiliza, tarehe fulani, siku fulani uliandika hichi kitu, angalia nilikufanyia. Kwa sababu mwanadamu akili yake iko hivi, ana focus mbele, anasahau Mungu alichowahi kufanya. Ndio maana watu wote wanaoandika, hata research za watu ambao wanafanya hizi, wanaandika vitu kuhusu mafanikio, wamesema hivi, 3% ya watu duniani ndio wanaoandika malengo, na 3% ndio wanaoongoza 97% ya watu waliobakia duniani. Moja kati ya sifa ya watu wanaofanya vizuri duniani ni kuandika. Imagine. Fikiria. Nilipoanza kujifunza kuhusu Mungu ndio nikakuja kugundua kwamba wale watu wanaofanikiwa kwa kuandika malengo sio wanafanikiwa kwa bahati. Anasema iandike njozi yako, uifanye isomeke, kila aisomaye aisome kama maji. Kama ukifanikiwa kubadilisha ndoto yako, ukimwonyesha mtu akasoma akaelewa, basi wewe umeelewa. Kwa sababu Mungu hataki kufanya kitu ambacho wewe hujaelewa. Chochote akifanya ambacho wewe mwenyewe hujakielewa kinakuwa sio ushuhuda kwako, kwa sababu ushuhuda unakuja pale ambapo unajua hichi ni Mungu amefanya, sio kwa akili zangu, ni Mungu amefanya. Mwanadamu ukishamfanyia jambo zuri, anaanza kujipiga kifua akiamini nguvu zake. Wakati ana shida, wakati hana, anakuja kwa unyenyekevu sana. Yaani anakuja kwa unyenyekevu kiasi ambacho unasema huyu si ndio mtu mwenyewe kumsaidia. Ukishamsaidia hivi, hiyo ni mwanadamu amemsaidia, hiyo ni Mungu amemsaidia. Akishapata, akishageuza mgongo, hey. Mpaka unasema hivi ndio huyu au ndio yule? Hiyo ndio principle ya mwanadamu. Ndio maana Mungu hafanyi kazi na watu wasioandika, never. Leo nimekupa hiyo siri, ichukue kaifanyia kazi. Utahangaika miaka yote kama udokumenti. Haiwezekani. Mungu ni mwekezaji, anafanya vitu kwako leo kwa ajili ya watu wengi, hafanyi kwa ajili ya tumbo lako peke yako. Hapana, tumbo ni kasehemu kadogo sana. Mungu anaangalia zaidi watu wengi kuliko wewe. Ndio maana waandishi wa vitabu huwa wanabarikiwa sana. Mtu yote anayeandika, yaani Mungu anamuongezea. Unashangaa mtu ameandika kitabu kimoja, anaandika na cha pili, cha tatu. Watu wanabaki wanashangaa, jamaa mpata wapi mafunuo? We, Mungu anamheshimu mtu anayeandika. Yaani anamheshimu mtu anayeandika kuliko unaofikiri. Ndio maana anamletea mawazo, anamletea mawazo. Kuna saa unasoma kitabu mtu ameandika mpaka unasema huyu jamaa alikuwa na akili gani? Hii sio akili zake zile. Sio akili zake kabisa. Hata kidogo, sio akili zake. Unakuta haya mawazo jamaa alikuwa ametulia anapata wapi? Tunapenda kusoma vitabu vya watu. Unasoma mpaka mwenyewe una appreciate, unasema hii imekaa vizuri. Wewe mwenyewe ukianza kuandika hivi, ukija kurudia baadaye ukasoma kitu ulichokuwa unaandika, uamini kama ni wewe. Pale ni wakati Mungu anakupa ideas, anakupa mawazo. Wewe tu umeamua kuanzisha jambo. Nenda kaandike malengo yako. Andika chini. Yaani nikwambie, kitakacho kuondoa kwenye umaskini leo, Mungu aanze kuingilia kati maisha yako, ni kitu kidogo sana. Nenda kaandike malengo yako chini. Huu ni mwezi wa pili, usiogope. Hata kama hujaandika, nenda kaandike sasa hivi. Nenda kaandike tena. Hatua ya pili, anza na kile ulicho nacho. Mkakati wa pili, anza na kile ulicho nacho. Kumbuka na kufundisha mkakati utakao kusaidia kuishi ndoto yako. Anza na kile ulicho nacho. Sikiliza, ni kweli una ndoto kubwa. Tofautisha kati ya ndoto na uhalisia. Ndoto ni picha kubwa, kuanza ndio uhalisia wako. Watu wanachanganya mafaili. Ndoto zisikutawale maisha yako. Kinachotawala maisha yako ni uhalisia. Kuileta ndoto katika uhalisia ni kuanza. Mimi nawafundisha sasa hivi, hii sio ndoto yangu. Hii sio ndoto yangu kabisa. Haya mafundisho ninayokufundisha, ninaelewa kabisa ni mafundisho mazito na makubwa. Naelewa kabisa kwa sababu najua thamani yake. Lakini hii sio ndoto yangu. Ila ili kufika kwenye ile ndoto unayoitaka, Ndoto nayoiona lazima nipitie hapa, lazima nikufundishe hapa, lazima niongee na wewe kama ninavyoongea hivi, kama naongea na watu milioni 10, lazima nifanye. Yaani sio ni fake nijifanye kwamba najua. No, this is not my dream. Lakini energy ambayo nakufundishana nayo ndio energy ambayo, yani naongea na watu milioni 10, milioni ngapi, ndio energy hii. Sikiliza, kweli una ndoto kubwa, hongera sana na Mungu akubariki sana. Isipokuwa kuna kitu kinaitwa reality, kuna kitu kinaitwa uhalisia. Uhalisia manake nini? Uhalisia ni wewe sasa hivi unaanzaje? Una ndoto ya kuwa na shamba la kuku 10,000, shamba la kuku 5,000, shamba la kuku 2,000. Rafiki yangu, uhalisia ni kuanza ulipo. Una ndoto ya kuwa na mashamba ya mboga mboga, unataka kuwa unapaki mboga zile zinaitwa nini? Mbegu mboga hizi ambazo ni hazitumii dawa, una export, unapeleka nchi mbalimbali, si ndio? Hiyo ni ndoto. Twende kwenye uhalisia, anza kwenye makopo. Twende kwenye uhalisia, kwenye kuku, anza na kuku watatu wanne, simple. Huo ndio uhalisia. Miaka 10 iliyopita, nikireflect miaka 10 iliyopita na kitu ambacho nafanya leo, yani ni vitu haviwiani kabisa, yani haviwiani. Na kama nisingefanya leo nisingekuwa hapa. Nilikuwa nawaambia mimi nilianzia bustani kwenye nyumba ya bosi wangu. Sema sawa ubaya, zile picha za zamani siku hizi hatuzionyeshi tena kwenye ile page, lakini zipo kabisa, tutakuja kuzionyesha muda wote. Kama umeshaziona umeziona. Forma ni hivi, ndoto inabaki kuwa ndoto na ndoto ni mapicha picha. Kinachoishi ni uhalisia. Ndoto kazi yake siku zote ni kukupa confidence ya kwamba kubahatishi hatua ya sasa hivi, ila ndoto haikupi sasa kiburi cha kwamba siwezi kufanya. Utasubiri sana. Ngoja nijipange. Nikijipanga mambo yakiwa sawa nitaanza. Umesikia neno nini kufanyaje? Nitaanza. Nikijipanga mambo yakiwa sawa nitaanza. Rudia tena. Chochote ambacho hauna leo, mazingira ambayo hayajakaa sawa huwa yanakuja kama utayatumia mazingira sasa hivi vizuri. Chochote usichonacho kitakuja kwa kutumia kitu ulichonacho. Ulipo sasa hivi, chochote ulichonacho sasa hivi ndio kina nguvu ya kuvuta usichonacho. Pesa ulionayo sasa hivi ndio ina nguvu ya kuvuta pesa ambayo hauna. Jamani, siku zote mbegu ni ndogo, ila mbegu ukiweka kabatini, ukija baada ya miaka 3, mambo mawili yatatokea. Utaikuta vile vile au utakuta imebunguliwa. Kibaya zaidi utakuta imebunguliwa, imepoteza sifa. Mbegu ya maisha, mbegu ya mafanikio ni wazo. Sawa? Mbegu ya mafanikio ni wazo. Lile wazo ili liwe na thamani, lioteshe. Kuotesha ni kuanza. Kuanza kuna kanuni tatu. Kanuni ya kwanza, anza ulipo. Anza ulipo. Kuna sana watengenezea zile video kwenye Instagram, alafu naangalia huku comment na moja kati ya eneo ambayo ukitaka ufurahie kujua akili za watu ni mtandaoni. Ngoja nikwambie rafiki yangu, yaani wewe jieleze ujielezavyo, jisingizie ujisingiziavyo, kama hujaanza hamna kitu kitatokea. Paka mafuta sababu yako, kisingizio chako, sijui kilikwenda, unajua we hujui tu, unajua mimi sijui kilikwenda, sijui mambo gani, sijui nini. Hakuna kitakachotokea. Mentor wangu nakumbuka alikuwa ananiambia kitu kimoja. Siku za mwanzo wakati tumeanza mentorship, alikuwa anaruhusu kusikiliza sababu. Yaani kwa mfano, utakiwa ufanye jambo fulani, hujafanya, ukaanza kujieleza. Unajua mentor, nilivyoenda hivi, nikapiga kona, ilikwenda hivi, ilikwenda hivi, nikatokea, ndio maana sijafanya, sio kilikwenda, sio nini. Alikuwa anasikiliza. Baadaye akaja akatupatia story moja, tukasema Anasema hivi, hata ukipaka mafuta sababu zako kiasi gani, visingizio vyako kiasi gani, zikanukia kiasi gani, zikawa nzuri kiasi gani, ukanong'oneza kiasi gani, kama hujachukua hatua Hakuna kitakachobadilika. Sikiliza Ahazi, nguvu hiyo hiyo ambayo unajieleza sana jinsi gani hujafanya kunishawishi mimi, nguvu hiyo hiyo wenzako wenye mafanikio wanaitumia kujiuliza swali moja: katika mazingira haya haya magumu, wakati huu huu mgumu, naweza kufanyaje ili niweze kuenda mbele? Martin Luther King Jr. anasema kama huwezi kukimbia, tembea. Kama huwezi kutembea, tambaa, ili mradi unaenda mbele. Simple. Watu wenye mafanikio makubwa ambao leo tunawaona wanatofautiana vipi na watu ambao wana mafanikio ya kuungaunga? Sehemu moja tu, hawana visingizio vya kuchukua hatua, ni mbele kwa mbele. Anza ulipo, anza ulivyo, anza na ulicho nacho. Namba mwisho, naona muda wangu umeisha. Hatua tatu, jifunze, jaribu, rekebisha. Jifunze, jaribu, rekebisha. Jifunze, jaribu, rekebisha. Unaweza ukaanza kujaribu bila kujifunza, lakini unaweza ukapoteza pasipo sababu. Kwa sababu pia kuna kitu kinaitwa risk taking. Risk taking ya kijinga ni ile ambayo unaingia kwenye jambo ambalo huna ABC. Okay, hatuhamasishi watu kujifunza sana ndio wachukue hatua. Pata kitu kinaitwa orientation, chukua hatua. Vingine utajifunza mbele kwa mbele, lakini usiingie kwenye jambo ambalo hulijui kabisa. Hapo sasa na wewe sasa utakuwa unapotea. Hatuhamasishi mambo ya namna hiyo. Huwezi ukachukua milioni 2, milioni 1 ukaingiza kwenye project ambayo huijui. Unapoteza, unaona. Pata orientation, pata kozi, pata framework ya kitu fulani, jifunze kwanza. At least upate ABC. Kuona kitu mtandaoni sio kujifunza. Ah, huyu amefanya, na mimi naenda kufanya. Kujifunza ni kupata kamuongozo fulani. Angalau usibahatishe. Yaani pata kwa mtu angalau aliyefanya kile kitu, jifunze kwanza. Sawa? Jifunze, rekebisha. Jifunze, jaribu, rekebisha. Jifunze, jaribu, rekebisha. Hiyo ndio hatua ya tatu, na itakusaidia, utafanya wonders na utafanikiwa sana kwenye mafanikio yako. Rafiki yangu, muda wangu umeisha. Nikuache na hii statement. Inasema hivi: watu wanashindwa sio kwa sababu hawana rasilimali, bali kwa sababu hawana mtazamo wa kutenda na kujifunza. Hawana mtazamo wa kutenda na kujifunza. Wewe utakuwa miongoni mwao na umekuwa mwanafunzi wangu. Unasikiliza masomo mazito kiasi hiki, alafu unaendelea kuwa maskini. Mungu atakuuliza, nilikupa muda wangu wa kumsikiliza mtumishi wangu uondoke kwenye mateso, kwenye majanga, na bado umekuwa maskini. Why? Umesikiliza hili somo sio kwa bahati mbaya. Mungu anakupenda. Mungu ana sababu na wewe. Anataka uinuke kwenye kushindwa ulipo sasa hivi, na uwe sababu ya watu wengi kufanikiwa kupitia wewe. Ujumbe wangu ni huu: chukua hatua. Hatua ya kwanza ambayo unaweza kuanza kuichukua, pata mwongozo angalau utakao kusaidia, usibahatishe. Wewe ambaye tayari umepata mwongozo, wewe tayari ambaye umepata mwongozo, take action. Wewe ambaye umepata mwongozo, chukua hatua. Naomba nirudie. Kama hujapata mwongozo wowote wa kitu unachotaka kufanya, okay, sisi tumekutana hapa kwa ajili ya bustani na mambo ya kuku, si ndio? Pata kwanza mwongozo, hata kama ni kidogo. Ngoja niwapatie ofa ya kuwapa hata ushauri basi. Hebu andika neno ushauri kwenye WhatsApp hapo. Ngoja niwape ofa ya kuwapa hata ushauri. 0761825808. Andika hii namba hapa sasa hivi. Nitawapa ushauri. Andika neno ushauri kwenye hiyo nani, kwenye hiyo namba ya WhatsApp hapo. Nitakusikiliza. Nitakusikiliza. Andika neno ushauri kwenye namba ya WhatsApp 0761825808. Niambie mwalimu, mimi nimekusikiliza somo lako la jinsi ya kuwa na mkakati wa kutimiza ndoto yako. Naomba unipe ushauri. Nitakuuliza maswali machache, baada hapo tutapata muda tutaongea. Nikusikilize tupate tunaanzia wapi? Na hiyo opportunity tunaitumia. Sasa mimi nifanye nini tena? Andika neno ushauri kwenda kwenye WhatsApp 0761825808. Okay, mimi nifikie hapo. Nikukumbushe tu kwamba tumekuwa na hivi vipindi, tumekuwa tunavifanya kwenye Jumatano pamoja na Jumamosi. Sasa naona kama inaelekea itakuwa Jumapili sasa, kwa sababu naanza kuona Jumamosi nimekuwa na mambo mengi.
Huenda tukabadilisha kipindi kikawa kinafanyika Jumapili kulingana na ratiba ambazo unaziona, lakini haijawa rasmi. Lakini vyovyote itakavyokuwa, maarifa unayatafuta, sio mpaka ukumbushwe. Mtu ukishajua umeshakuwa, ukishajua umeshaanza kujitambua na mafanikio yako karibu, anza kuangalia njaa ya maarifa umeipa nafasi kiasi gani. Yaani njaa ya kutafuta maarifa umeipa nafasi kiasi gani? Hapo ndio utajua sasa nimekuwa. Nenda YouTube, subscribe channel yetu ya Profitable Farm TZ. Subscribe your channel ya Profitable Farm TZ, utakuwa unapata haya masomo mara kwa mara. Instagram nafikiri utakuwa huko Profitable Farm, mwalike rafiki yako, mwalike mtu mwingine, mwambie naye afuatilie. Nimejifunza kitu kimoja kwenye maisha ambacho kinanipa pia ujasiri wa kuendelea kukuambia kuhusu haya mambo. Wewe ukipata haya maarifa utafanikiwa, lakini sio sana. Mambo ya Mungu sasa haya. Achana mambo yako ya biashara. Wewe ukipata maarifa utapata hekima. Hekima ni kuwa na uwezo wa kuleta suluhisho. Sawa? Ukitaka kuwa star, ukitaka kuwa Mungu akufanikishe, jina lako lisifutike. Hii ndio siri. Wasaidie watu wengi zaidi wafanikiwe. Achana kwamba nitapata shilingi ngapi, nitapata Hey, naomba tu niongezee kama dakika mbili nikupe ujumbe utakusaidia. Iko hivi, hichi kitu toka nimekijua, nimekuwa na mzigo sana. Wasaidie watu wengi zaidi kufanikiwa. Jina lako halitafutika. Wale mnapenda kusoma Biblia, kasome Danieli 12 mstari wa 3. Nenda kasome Danieli 12 mstari wa 3. Soma tu. Danieli ni kitabu cha Agano la Kale, watu wote wanasoma. Nenda kasome hicho kitabu. Kasome tu. Wewe kama ukitaka kufanikiwa kwa mtu wa kawaida, hekima ndio itakusaidia. Hekima maana yake ni kuja na majibu ya matatizo fulani. Lakini ukitaka jina lako lisifutike, yaani vizazi na vizazi na vizazi vile vinakusoma, tena uzuri na watoto wako wafanikiwe, watoto wa watoto wako, saidia watu wengi zaidi. Yaani wewe uwe sababu ya kuwafanya watu wengi zaidi wafanikiwe. Unakuwa star, unakuwa nyota. Kasoma hilo andiko litakusaidia. Maana yake nini? Chukua hii link, share na mtu mmoja tu, watu wawili, mwambie sikiliza, hebu msikilize huyu jamaa, anaweza kukusaidia kubadilisha maisha yako. Mtumie tu. Yaani jipa tu hapo kusema, leo nataka niwatumie watu watano hii link. Yaani wewe tuma tu bila hata kujihoji hoji. Mambo ya Mungu ni mambo ambayo yani yana mambo ya ajabu sana. Wewe tuma tu. Soma Danieli 12 mstari wa 3. Soma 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 ielewe. Mimi mwenzio, hiyo ndio siri ambayo nimeigundua. Nikitaka jina langu lisifutike, nihakikishe kitu ambacho nakifahamu na share na watu wengi zaidi. Hiyo ndio siri rafiki yangu. Kuna saa unachoka unasema sasa hii inakuwa we, ukishakumbuka kwamba jina lako inabidi liendelee kuishi milele na milele na milele na milele na milele, vizazi na vizazi na vizazi vilikute. We, nasema wacha nikashare na mtu mmoja. Mmoja tu. Yaani mtu mmoja tu akapata ujumbe. Rafiki yangu sikiliza. Natamani pia nikushauri basi. Simple and clear. Andika tena ushauri kwenda WhatsApp 0761 825 808. Nitakusikiliza, nitashare na wewe, nitumie ujumbe kwenye WhatsApp. Tuma ujumbe kwenye WhatsApp, maswali machache utaulizwa, then baada ya hapo tutaweka appointment ya kukushauri. Fanya mara baada ya kusikiliza somo hili, kwa sababu hii nafasi haitakuwepo muda wote. Hii nafasi haitakuwepo muda wote, kwa sababu nitakuwa muongo kama naweza nikapata muda wote kuongea na watu. Hapana. Tuma ujumbe sasa hivi mara baada ya somo hili. Andika neno ushauri kwenda WhatsApp 0761 825 808. Na naamini Mungu atatubariki na Mungu atatusaidia tufike kwenye hatima njema. Asante na Mungu akubariki sana.